Viongozi wote wenzangu, watu wa Laikipia hamjambo? Rumuruti hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii kwa sababu nimekuja hapa Laikipia. Hii ni mara yangu ya tatu baada ya uchaguzi. Wacha nirudie tena nikiwa hapa Rumuruti kwa watu wa Laikipia. Tulikuja tukaomba kura zenu mkatupatia. Kwa niaba yangu na timu yetu hapa kutoka MCA, wabunge wenu, gavana wenu, senator, women rep, deputy wangu na mimi tunasema asante sana kwenu kwa kura zenu. Watu wa Laikipia mmenisikia? Narudia kusema asante sana. Tulikubaliana na nyinyi watu wa Laikipia wakati tulisimama hapa kwa roundabout, tukakubaliana ya kwamba baada ya uchaguzi kazi ndio itaendelea, na tulikubaliana kitendawili haitaanza. Ni kweli ama si kweli? Na kwa sababu tulikubaliana kazi ndio itaendelea, mimi nawashukuru sana kwa sababu rekodi tuko nayo ni kwamba kazi ya wananchi katika kaunti yetu ya Laikipia inapiga hatua ya kwenda mbele. Tulikubaliana kwanza ya kwamba kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma, na hatutaki mtoto abaki nyumbani kwa sababu hakuna usalama ama kwa sababu hakuna mpango ya kutosha ya masomo ya watoto wetu. Na ndio sababu mwaka uliopita tumeweka pesa nyingi zaidi katika mpango wa elimu ya watoto wa Kenya. Tumeajiri walimu 56,000 wapya kusomesha watoto wa taifa letu la Kenya. Mimi nawauliza watu wa Laikipia, tena nirudie, kila chief, kila assistant county commissioner, kila county commissioner na viongozi wote wa makanisa na vijiji, tuhakikishe kila mtoto ambaye amefika umri wa kwenda shule anaenda shuleni, kwa sababu tumeweka pesa nyingi kama serikali kwa masomo ya watoto wa Kenya, na hakuna ile jambo tunaweza kuwapatia watoto wetu. The greatest empowerment any society or any nation can give to its citizen is empowerment through education. Tunaweka pesa kila mwaka bilioni 650 kusomesha watoto wa Kenya. Wewe kama mzazi, kama unachelewesha mtoto wako hajaenda shule, utakuwa unaenda hasara, kwa sababu serikali tayari imeweka pesa ya kutosha kusomesha watoto wa Kenya. Kama kutakuwa na matatizo ya school fees ama malipo ya shuleni, tuko na mpango tofauti. Kaunti wako na basari, wabunge tumewapatia pesa nyingi ya basari ili tuhakikisha kwamba hakuna mtoto wa Kenya anakosa kwenda shule kwa sababu mzazi hana uwezo. Jambo la pili, tulikubaliana na nyinyi ya kwamba hatuwezi kuwa ni nchi huru ili hali tuko katika mtego na tuko katika mahali ambapo ni nchi ambayo imeshikwa mateka na njaa. Tukakubaliana lazima tusaidie wakulima, lazima tuwe na mpango ya sawasawa kuhakikisha kwamba tunazalisha chakula ya kutosha, ndio Kenya iweze kupata chakula, tuondoe njaa katika taifa letu. Nawashukuru sana watu wa Laikipia, hasa wakulima, kwa bidii yenu. Nyinyi mnaelewa leo katika taifa letu la Kenya, kwa sababu Mungu ametubarikia na mvua, nyinyi wakulima mmeweka bidii, na serikali pia tumehakikisha kwamba kuna mbolea na tumepunguza bei. Ile ilikuwa inauzwa 6,000, saa hizi inapatikana kwa 2,500. Kwa sababu ya hiyo kolabo ya wakulima, serikali na Mungu ametupatia mvua, Leo bei ya chakula katika taifa letu la Kenya imeshuka. Ile ilikuwa 200 na karibu 40, saa iko hapa karibu 100 saa hizi. Na mimi nataka niwahakikishie hiyo mpango tutaendelea nayo mpaka kabisa tuhakikishe ya kwamba mambo ya njaa katika taifa letu la Kenya tunashughulikia kikamilifu. Vile vile nyinyi watu wa Laikipia mumenieleza ya kwamba, na nimekutana na viongozi wenu, vile naibu rais amesema, kuna jambo mlituuliza ya muhimu zaidi hapa Laikipia. Mlituambia mko na matatizo mawili ambayo ni sugu hapa Laikipia. Ya kwanza ni mambo ya usalama. Mimi nataka niwaambie hivi, kwa sababu nilichukua ahadi kwenu na nikawaambia hii jambo la usalama sio Laikipia peke yake, taifa lote la Kenya. Ni lazima kama nchi ambayo tumepata uhuru na tunajitawala, hatuwezi kukubali watu wachache wahangaishe wananchi na watukoseshe mambo ya usalama. Na ndio sababu hiyo tumeweka mpango kamili. Pale nyuma tulikuwa na matatizo, askari wetu hawakukuwa na equipment ya kutosha ama vifaa ya kutosha. Tumeweka mpango ya karibu bilioni 25 kununua equipment mpya ya polisi wetu na walinda usalama. Sasa niko na equipment ya kutosha. Hawa wakora chuma chao kimotoni.